Hamjambo. Mungu yu mwema na kila wakati. Salamu alaikum. Your Excellency, kwanza nimeombwa na leader of majority katika assembly, Mheshimiwa Tandaza alikuwa hajaweza kutambuliwa na yuko hapa, namuona yuko pale nyuma. Pili, Your Excellency, ningeomba kwa sababu ya wakati, all protocols observed, kila mmoja ni kiongozi kwa haki yake. Na tatu, naomba ruhusa. Ingelikuwa ni sawa hapa mimi niongee Kigiriama leo, lakini hawa mabingwa ambao tumekuja nao sije wakaona twawasengenya. Kwa hivyo nipeni nafasi kwa leo niongee Kiswahili, sio? Your Excellency, leo tuko hapa kuweza kumpatia ndugu yetu Amason Kingi pole. Huyu ndugu alipokuwa ni gavana, tulikuwa tukitaniana naye nikimwambia ya kuwa kuna magavana 47 lakini Kingi ni mmoja peke yake. Lakini leo namjulisha Kingi wa kikweli kweli ndio yuko hapa na tunampeleka nyumbani pake pa milele. Pangelikuwa hakuna Amason kama ingelikuwa si ulezi wa mzee Mwarua. Mimi rai yangu, wazo langu, nasaha yangu kwa niaba yangu na wengine, mukae pamoja kama familia, musiwe ambao kwamba mutaachana baada ya mzee kuweza kuondoka. Na aliyeweza kupoteza mzazi atakwambia wazi, hii leo sote tuko hapa kuweza kufariji pamoja na wewe. Baada ya kuweza kumpeleka mzee, kila mmoja aliyekuja na gari, aliyekuja na ndege, aliyekuja na chopa, watawaacha peke yenu. Vitu viwili peke yake ndio vitabaki kuweza kuwaombeleza: maombi na wakati. Na sisi ni kuomba ya kwa ule wakati wa huzuni Mwenyezi Mungu aujalie uwe ni mfupi ili huzuni iweze kutulia. Sasa Your Excellency, hapa nimeona kuna jamaa wameongea siasa siasa. Mimi sitaongea siasa. Lakini kwanza nataka kueleza jambo ambalo kwamba niweze kuliweka wazi. Mimi napeana confirmation yangu ya kwa ulisimama kidete na Raila Amolo Odinga katika safari yake ya AU. Ulisimama naye kidete. Na tunawaambia, unajua kila mmoja atakuwa ni mwenye kuongea ongea. Hii dunia Mwenyezi Mungu alituumba, kila mmoja ana mdomo, mdomo tukiuangalia, ulimi kila mmoja ako nao, lakini Mwenyezi Mungu akatujalia kila mmoja ana mabongo tofauti tofauti. Hii leo Your Excellency, mimi katika msafara wetu tulikuwa na wabunge wa Mombasa na baadhi ya ma MCA, wabunge Mheshimiwa Badi, Machele, Bezimba, Mishi na baadhi ya ma MCA wengi ambao kwamba tuko nao hapa. Tulipofika katika barabara fulani, jamaa wakaniuliza hapa tumefika wapi? Nikaambia atakayeweza kujibu hapa tulipo kwa hii jina ya barabara atakuwa ni William Samoei Ruto, lakini kama ni mimi Abdulswamad Sharif Nassir, mimi nitaijuaje barabara ya Kilifi? Asa wewe, let me tell you, usijali ya kwa, kuna watu ambao kwamba wataanza kuongea, anajua barabara hii, anajua barabara hii, and even if you don't know the road, watasema ya kwa hajui barabara ya huku, anajua barabara ya huku. Ndio binadamu tulivyo, and it is your duty. Ni kama mimi kuulizwa barabara Mombasa na nisijue, itakuwa sio sawa. You need to be able to know hii barabara ni wapi, inaenda wapi, italeta faida gani. Hiyo pia inawatia watu maradhi ya kuwa amesimama na kataja barabara na angeteleza akasema barabara jina silo, pia ingelikuwa ni dhambi. Mimi tulipingana. Hata hapa kuna watu ambao kwamba walikuwa ni maadui, leo ni marafiki. Hapa hapa kuna watu ambao kwamba hatujui, kwa sababu najua mwaka 2027 Watu wanaongea baada ya mwaka 2027, kuna watu hata hatujui kama tutafika mbele ya lami. Nyi tayari mshaanza kupanga mambo ya mwaka 2027, kwenye lami hatujijui kama tutafika. Binadamu hakuna ambaye kwamba amezaliwa akajijua hatma yake ni ipi. Mimi, Your Excellency, nataka kuambia kitu kimoja. Kuna mabwana wengine kwa muda mrefu hii Kenya wamedhania ya kwa matumbo ya sehemu nyingine haikuzaa watoto wenye kustahiki kuwa Wakenya kama wengine. And the truth has to be said. How do you deny? Yani wakataa vipi mwenzako, mtoto wa mwenzako aweze kupata kitambulisho kama vile wewe unavyopata kitambulisho? Kipi kilichokufanya wewe ukawa ni Mkenya zaidi kuliko yule mwingine? Jaribuni kuliwaza na kuangalia na ingie katika akili. Huyo Amason hapa alipo yeye angelikuwa ameteseka akateseka akateseka bila kuweza kupata kitambulisho, leo tungelikuwa na wapi speaker wa Senate? Tungelikuwa kwa sasa hivi yeye mwenyewe anajitafuta, hajijui, hajitambui. Huyu Issa Timamy ambaye kwamba ameenda mbio kuweza kupata. Mimi ni nashukuru Mwenyezi Mungu, sisi wengine tulizaliwa mababa zetu walikuwa na nafasi, lakini mimi nina watu nilosoma nao katika shule na madrasa walipata tabu kuweza kupata vitambulisho. Leo hii watu wanasema ya kwa Kenya nzima tuwe kitu kimoja, sheria iwe moja, msumeno uwe ni mmoja, ukienda hivi ni sawa, ukiregea hivi ni sawa. Wengine wanaona haifai, bora ikate upande huu iumize wengine, ikitoka upande huu ni msumeno ambao kwamba haupati, wao hawawezi kuupata ule msumeno. Nawaambia safari hii, wapende wasipende, sote ni Wakenya katika taifa letu, chini ya bendera, rangi ni zile zile, damu ni ile ile. Na mimi nakwambia Your Excellency, unajua siko hapa kuongea mambo mingi, lakini mimi nakwambia mwaka 2027 ni mbali. Do what needs to be done. Hata mimi pia kila siku nikiinuka, kuna, unajua ndio hali ya uongozi. Na ukiona usifanye wasiwasi. This was a lesson. Na hii ni jambo ambalo kwamba nawaambia viongozi wote walioko hapa. Mimi katika yale ambayo kwamba nayakumbuka nilofundishwa na marehemu, mimi sikufundishwa kutengeza pesa, sikufundishwa kufanya jambo lolote, lakini nilifunzwa funzo moja: usifanye wasiwasi wakati waongelewa, fanya wasiwasi wakati hakuna mtu yoyote anayekuongelea, kwa sababu mti ambao kwamba una dalili ya kuwa na matunda ndio wenye kupigwa mawe. Na sote hapa tutakuja kuhukumiwa tukifika mwaka 2027. Grupu zitakuwa ni mbili, za stori nyingi na za kazi. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hayo mingi, mimi ningeomba tena kuweza kupeana pole za dhati kwa familia nzima. We stand together in this time of mourning. Mama zangu, ndugu zangu, poleni sana tena. Asanteni sana.
Haya, asante Gavana Mombasa. Mheshimiwa Rais, niruhusu kidogo pia, juu hapa tuko nyumbani, niongee kidogo na watu wangu na ndugu zangu hapa. Afererwa zasindaze keheri. Na naona kwa nyuma. Zana namwambira ukala rais andakuza rero hedu sojo ormarekala hare hangani. Na unamanya lazima fukubali kukala hii Kenya ina 2 milioni 50. Ala speaker wa Senate ni mwe edu sojo. Nani ayefahani? Bolole Kenya nzima milioni 50. Beru twakilola vivi takione mtu akamale. Arenda kutsangirwa ndo achenda sukuli ndande kala speaker wa Kenya. Ayo mbonga dena zana mwenye makasikira ma. Pabijo fimira here ndugu na fambo kala yo heshima frio nayo ni lazima fuzi heshima na funono kala rero ha kaiza mazi yokuza kusikani ni rais, mwanatsiniwe, waziri mkuu, speaker wa bunge la kitaifa na vilongozi ya nchi. Ni heshima bomu sana kwa sababu Samba kunafiwa kila siku kuno adu. Hedu ni Kingi wa Mwarua ndo wa kwanza kufa kuno adu? Ye Ruto aladza kila siku kuzikani? Alarwa haha kwa sababu ya noni? Ya Kingi. Na kwa sababu ni spika, na heshima hiyo ndio zamwenda afika haha. Kwa hivyo nasema, Mheshimiwa Rais kwa anaeleza kidogo kwamba hii adu inafiwa sana, lakini wao huji kila siku. Nilikuwa naambia watu umekuja kwa sababu ya heshima ya Kingi. Kunafiwa sana, lakini umekuja sababu ya heshima ya Kingi, na lazima heshima yake tumpe kwa sababu yeye sasa ni kiongozi wa kitaifa. Na nikiwa hapa mimi, Rais, nimekuambia mapema, navaa kofia mbili. Mimi ni gavana wa Kilifi na ni memba wa familia hii ya Mzee Mwarua. Kwa hivyo nikisimama hapa na uwezo kabisa wa kusema pande zote mbili, kwa sababu hata huyu mzee amelala pale, Mheshimiwa Rais, mara nyingine akipiga simu kama spika amekaa kule Senate.